Si leo tuko katika kitabu cha Mithali tena mlango ule wa 12. Leo siku ya Jumamosi tarehe 13 Julai 2019. Tuko katika Mithali 12 ambayo ina mistari jumla ya 28 kama alivyotusomea mtumishi. Na hii mistari, somo la leo ukiangalia ni mwendelezo wa somo la mlango wa 11. Mlango wa 11 ulikuwa unaongelea sana haki. Ukikumbuka tulipotoka nyuma, kwa mfano tulipokuwa kwenye mlango wa 8, wa 7, wa 9 na wa 10 pale, Mungu alikuwa anaongelea sana hekima. Na tuliona kwamba hekima tukaja kuisoma sambamba na Agano Jipya kwenye Mathayo 22 na Luka 14, tukaona kwamba ile hekima kimsingi tuliyoona kwenye mlango wa 8 ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Tukaja sasa hapo mbele kidogo kitabu cha Mithali kikabadilika kuanzia sura ya actually nadhani ya 10 na 11 wiki iliyopita. Tukawa tunaona habari za haki. Kwa hiyo Mungu ameongelea hekima sana na tukagundua kwamba inaishia katika Yesu Kristo. Huwezi kuona hekima nje ya Yesu Kristo. Kwa sababu anasema sehemu nyingi nyingine anasema hekima ya dunia ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa hiyo dunia inapokuwa haina Yesu, hekima inakuwa hekima yake inakuwa kwa Mungu ni upumbavu. Tuliona hilo. Sasa tukaja kwenye haki na mifano mikubwa tuliyoona wiki iliyopita mlango wa 11. Haki tulianza tu na mstari wa kwanza ulikuwa unasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana. Mtu anapokuwa, tukaona kwamba watu wengi, watu wenye maduka, watu wenye huduma mbalimbali, hata vitu kama usafiri. Mtu labda anataka kukata tiketi kwenda sehemu, mtu anapoweza kukuhadaa, anapoweza kukudanganya danganya na kupata faida kwa kukuibia au kwa kumwibia mtu, ndipo anaona amefanikiwa. Na tukaona wengi actually ni Wakristo. Wengi ni Wakristo. Hao ndio wanatoka wanataka Mungu awabariki. Hao ndio wanatoka wanataka wapeleke usio wagonjwa waombewe wakapone, wanataka watoe sadaka, Mungu sijipanda mbegu. Ikaonekana ni injili zote zile za uongo. Ni injili za uongo. Na tukalisoma sambamba na kitabu cha Yeremia mlango wa 7 mstari wa 22, aliposema akasema nenda kaongea na nyumba ya Israeli, na amtuma Yeremia. Nenda kaongea na nyumba ya Israeli. Siku nilipowachukua kuwafanya taifa langu. Sasa hivi sio taifa lake, tulishaliona kwamba lishamkataa Yesu. Lakini nyakati ya kwanza anapomtuma Musa na kumkomboa ikawa ni ishara ya ukombozi ya kwenda kwa Mungu kuchagua taifa lake. Japo ilikuwa imeanzia nyuma wakati wa Ibrahimu. Anasema sikuambia waniletee sadaka. Sadaka walete ndio, lakini halikuwa lengo langu la msingi. Anasema kiasi kubwa sana niwaambia waisikie sauti yangu. Sasa leo hii watu wameamua kuchagulia namna nyingine ya kumwabudu Mungu. Ya kumwabudu Mungu. Ukija na tukaona tukasoma na sehemu nyingi nyingine mbali na mizani ya haki isiyo ya haki ya hadaa, tukaona mipaka. Yaani kesi za mipaka Tanzania hii ni nyingi mno. Na utazikuta katikati ya Wakristo. Hutazikuta okay, na watu wengine ndio, lakini Wakristo ni kama ilitakiwa wawe wa mwisho kuwa na kesi. Lakini sasa kama wanapokuwa na kesi sawa na watu wa dunia au wakawa na kesi nyingi zaidi za watu wa dunia, kwa maana yake hawa watu sio watenda haki. Sio yani hawako upande wa Mungu. Mungu anaitwa ni Mungu mwenye haki. Anasema iweni watakatifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mungu anataka tabia zake tuwe nazo. Na ndiyo maana ya kuitwa neno Mkristo. Ni mtu mwenye kumfanania Kristo, mwenye kuchukua maisha yake na picha yake taswira ya Kristo, ndio Mkristo. Unamfananisha na hicho kitu. Na huyo mtu kwa lugha nyingine ya kumfananisha na Yesu Kristo, Mungu katika mwili. Kwa hiyo katika somo la leo bado ni mwendelezo wa habari za haki. Kwa mfano mlango wa 12 tusome, tuanzie mstari wa kwanza pale. Anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, Bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Unaona kwamba yuko anaongelea habari za faida ya kuwa mwenye haki. Mtu shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Shina la mwenye haki ni nini? Ni pamoja na uzao wake. Unaweza kukuta unawaambia sisi tulizaliwa sisi tuko 10, tumebaki wawili. Hicho kipo. Hilo ndio shina halipo, limeondoka. Unaweza kawa ni nyumba yake, makazi yake. Ukakuta wanaomba bwana hapa ni babu yetu yupo tangia mwaka wa 1800 na kitu. Hatoki, kuna uzao wake, kuna shina lake. Kwa sababu yamkini alikuwa mwenye haki zaidi. Japo kuna watu ambao pia wanadumu kwa kutumika kwa shetani, lakini hawadumu sana. Inapokuja muda wa kukaa muda mrefu wa maisha, kwa sababu tuliona katika Zaburi ya 55 mstari wa 23 anasema watu wenye damu, wasio haki, watenda maovu, hasa wenye kuuaua wenye damu, alitumia neno damu. Anasema hawataishi zaidi ya nusu ya hawataishi nusu ya miaka yao. Hawataishi nusu ya miaka yao. Tunapojifunza kuwa wenye haki kwenye kinywa chetu, na tutaona kwamba somo la leo linaongelea haki, lakini atakuwa anagusia sehemu mbili za msingi. Midomo yetu, maneno tunayonena. Unajua sehemu ya kwanza inayoharibu haki ni kauli. Midomo inanena nini? Ukisikia mtu ana kauli mbili mbili, huwezi kumuita mwenye haki. Kipimo cha kwanza cha uhaki wa mtu ni kauli zake. Ujue kitu kitakachompeleka mtu mbinguni ni nini? Pia ni kinywa chake. Kwa sababu wokovu una sehemu mbili, unakuamini moyoni, na somo la leo lina sehemu mbili. Lina moyoni, lina na kinywa. Vitu viwili vitapeleka mtu mbinguni, si zaidi. Moyo wa mtu ulio tayari kumwamini Yesu Kristo na kinywa kilicho tayari kukiri. Kwa hiyo leo somo la leo pia linaangalia haya mambo, lakini linaangalia katika muktadha wa haki. Ananena haki, anawaza haki moyoni. Na unaweza kusema sasa mbona nitafanya fanyaje kusudi niweze kuyafikia haya? Ametoa maelezo hapa, anasema mtu apendaye mafundisho hupenda maarifa. Anapenda kupata maarifa. Na tulisema katika kitabu hiki kwenye Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7 na Mithali 9:10 pale anasema kumcha Bwana ndiyo maarifa na kumjua mtakatifu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na kumjua mtakatifu. Mstari wa 10 anasema Mithali 9 mstari wa 10 anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Sasa anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa lugha nyingine Mungu anaposema kumcha Bwana ni maarifa, maarifa anayoongelea hapa ni ya kumcha Mungu na mafundisho kama haya ya kusikia neno la Mungu. Na mafundisho haya ya kusikia neno la Mungu. Mungu anapenda pia tujue vitu vingine. Unajua tuna mwanadamu ana sehemu kubwa mbili. Sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni wanadamu picha yake yote tunasema ni nafsi hai. Sasa mle ndani kuna vitu vingi, lakini vikubwa kabisa ni roho ambayo wanyama hawana pamoja na mwili. Kikubwa ni roho. Na ndiyo sababu roho inapotoka kwenye mwili, mwili unaobaki unakuwa ni sifuri kabisa, ni bure. Amina. Ndiyo sio? Mtu roho inapotoka kwenye mwili, mwili unabaki na chochote? Hauna chochote. Unakuwa ni hofu, mwili unakuwa hofu. Mtu uliyekuwa unampenda akitokea mtu uliyekuwa unampenda tena kwa kiwango ulichokuwa unampenda mtu ndicho utakachomhofu roho inapokuwa imeondoka. Kile cha msingi kinapoondoka. Lakini watu wanachokitafuta wanakuwa wanaelimisha mwili, wanaulisha mwili. Anataka mtoto aende akasome. Siku hizi watoto wanaenda kusoma na miaka 3. Anataka asome mpaka afikishe miaka 30 bado yuko anaufahamisha mwili. Mungu anasema sio hicho, kwa sababu mwili hauna thamani. Biblia inasema katika Agano Jipya pale, nafikiri kwenye Yohana, sitaenda huko. Anasema roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Lakini mwanadamu ni vigumu sana, pamoja na kuona kila kukicha, akaona kwa macho yake. Akaona kwamba mwili ukishakosa roho hauna thamani. Mtu akienda akasoma sana, akajua sana hesabu, akajua sana udaktari, akajua sana historia, akawa anajua sijui Afrika Kusini walipinduana mwaka gani. Hivyo vitu vyote vinaenda kwenye roho ya mwanadamu. Viko kwenye mwili. Unasikia huyu ni profesa wa historia na ameshafuga na nywele zimekuwa ndefu, amezichanganya na zimepata na mvi. Ukimuona unasema huyu ni profesa, au ameota upaa umetokea hapa mpaka mgongoni. Kwa sababu anajua sana historia ya Afrika Kusini, au anajua historia ya Ulaya. Mtaalamu wa historia anaheshimika. Lakini vile vitu vyote havina thamani sana kimsingi. Kwa hiyo Mungu anaposema maarifa hapa, sio yale maarifa ambayo yanapotea na mwili, ni yale ambayo yanadumu hata milele. Na anasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Mungu akiangalia mtu anayejua Biblia, anayejua kweli, anayejua haki, anayejua maneno ya Mungu, haya anasema huyo ndio mwenye maarifa. Dunia inasema hapana, anayejua sana Kiingereza kingi, anayejua historia yote, anayejua dunia yote, ana utaalamu na ujuzi. Kwa Mungu anasema hapana, hekima ya Mungu, hekima ya dunia kwa Mungu ni upuuzi. Ndivyo Mungu anavyoiona. Lakini je, kuna ubaya? Kuna ubaya gani wa kujua vitu vya dunia vile vile? Ukajua hesabu, ukajua ujuzi mbalimbali, ukajua ujenzi, ukajua umeme, ukajua ni vizuri. Ukajua mapishi, ukajua uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali tunavyohitaji katika maisha yetu. Hebu jiulize, hivi akiwepo mama ambaye anajua kutengeneza chapati, anajua kutengeneza mandazi, anajua kutengeneza vitumbua, anajua kutengeneza vyakula, watoto wake wakala wakashiba. Si ndio watakuwa na nguvu ya kumsikiliza hata Mungu? Kwa hiyo hivi vingine Mungu anasema hapana, havina ubaya. Ndio sababu neno la Mungu linasema, ukisoma katika kitabu cha huu mstari sikuwa nimeupanga, lakini unapokuwa hapa kuwa tayari kunena chochote utakacholetewa kutoka humu, sio utakachokitoa kwenye kichwa chako. Kitakuwa hakina nguvu. Ndio sababu anasema katika Mathayo, katika kitabu cha Mathayo mlango wa 23 pale anasema hivi. Yesu anaongea na Mafarisayo, watu wa dini wa leo. Watu wa dini, viongozi wa dini ndio wale wachungaji wakubwa, ndio mapadri makubwa, ndio miji askofu, ndio vitu gani. Anawaambia ole, mstari wa 23, Mathayo 23 anasema hivi. Anasema ole wenu Mafarisayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiache. Mungu anasema hivi, wanadamu tunachokosea, tunafanya vitu ambavyo kwa asili sio vibaya kama vyenyewe. Lakini kwa sababu tunakuwa tumeacha vile vya msingi zaidi, Mungu anaona hivyo navyo vile ambavyo tunafanya navyo havina, sio vizuri. Hawa Mafarisayo walikuwa wanatoa sadaka, wanatoa zaka, wanafanya nini? Anasema yamkini hivyo vitu sio vibaya sana. Lakini hawasifii, anasema ole wenu. Kwa sababu gani? Mnachokifanya, mnafanya kitu cha nyuma, mnaacha cha mbele cha msingi. Leo hii naweza nikasema kwamba ole wao wazazi wanaowekeza sana katika elimu ya watoto wakaacha kuweka katika hekima ya Mungu. Naweza nikatumia maneno haya ya mstari huu Yesu aliwaambia Mafarisayo, nikawalaani wazazi na watu vijana ambao baadaye watakuja kufanya hicho hicho, kwa sababu vijana wa leo ndo wazazi wa kesho au ndo wazazi wa wiki ijayo. Huwezi kujua. Naweza nikatumia mstari ule ule aliotumia Yesu, Mathayo 23:23. Anasema ole wenu kwa sababu mnafanya hivi vya kutoa zaka na nini, na ndio makanisa yanayofanya, mnaacha vile vitu vya msingi vya haki na imani na adili, matendo mema ya msingi. Hivi kipi ambacho ni haki mbele ni Mungu anakiona ni kizuri? Mtu kuwa ameiba mipaka ya jirani yake, kesi iko katikati, yeye ndo mwizi, kesi iko kwenye kata, iko kwenye wilaya, iko kwenye sijui mahakama ya usuluhisho wa ardhi, alafu amepeleka na sadaka mbele za Mungu. Kipi ni kizuri mbele ya Mungu? Si mara mia huyu ambaye ametenda haki kwa kutokuiba mipaka ya jirani yake, lakini hata asipeleke sadaka. Lakini je, si zaidi sana kama angekuwa hajaiba, ametenda kizuri, hajaiba ile mipaka, lakini na sadaka kapeleka, kazi ya Mungu kafanyika. Si ni bora zaidi? Ndio Yesu anachosema. Mbele kidogo sasa turudi tena kwenye Mithali 22. Mithali ile tulikuwa tumesoma mpaka mstari wa 3. Anaposema shina mwenye yake halitaondolewa kamwe. Anasema mtu, mstari wa pili anasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Twende kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 20, mlango wa 11 mstari wa 25. Waebrania 21 ano 11. Waebrania 11 25 Biblia inasema hivi. Waebrania 11, nimefika pale mimi, kwa hiyo naanza kusoma. 25 Biblia inasema hivi. Akiongea habari za Musa, anasema hivi: akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Mungu Paulo anawaandikia Waebrania akiwapa mfano wa Musa. Musa alikuwa ameshahesabiwa katika nyumba ya Farao, binti wa mfalme. Lakini anasema aliamua aachane na yale mambo, afanye kazi ya Mungu, awe sehemu ya ukombozi ambayo ilikuwa ni makusudi ya Mungu wa taifa lake, kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Mtu aliyekuwa anakaa kwenye nyumba ya Farao alikuwa anajifurahisha kweli, alikuwa anakula anachotaka, alikuwa na heshima yote, lakini ilikuwa ni kwa kitambo, kwa sababu Mungu alikuwa anaenda kuihukumu nyumba ya Farao na watu walikufa. Yamkini hata Musa angekufa kwenye pigo la 10 lile, au hata baada ya hapo. Au angeweza kuishi hata miaka uzeeni, lakini angeondoka akiwa kwenye hukumu. Kwa hiyo anasema kujifurahisha dhambi kwa kitambo. Unaweza kusema sababu mstari umehusikaje? Umehusika hapa kwenye mistari ya kwanza. Anaposema hivi. Mstari wa pili anasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa. Anachoonyesha kwamba unapomtumikia Mungu, unapokuwa uko vizuri na Mungu, matokeo yake ni ya baadaye sana. Unaweza ukamuona mwenzako amefanikiwa, yuko vizuri, mambo yake anasema, lakini anajifurahisha katika dhambi kwa muda, lakini picha ya mwenye haki ni ya milele zaidi. Mambo ya mwenye haki, mavuno ya mwenye haki sio ya leo na kesho. Na leo tunavuna ndio, lakini zaidi sana ni kuthibitika katika kizazi, katika shina, katika uzima wa milele, katika maisha marefu. Unaweza kukuta mtu amefanikiwa popo, ameenda amefungua biashara imekubali, amenunua mabasi, mambo kaenda vizuri. Baada ya miaka 10 ukasikia havipo tena. Ukasikia ameanza kupoteza kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Alikuwa anajifurahisha katika dhambi, lakini kwa kitambo. Musa akaona hapana, mimi sitakuwa upande huu. Twende mbele kidogo. Anakuja anagusa sehemu nzito kidogo ambayo mstari wa 4 anasema mwanamke mwema ni taji ya mmewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Kwenye kitabu cha Mithali, mlango maarufu sana, mlango wa mwisho kabisa, ni mlango wa 31. Ni sura maalum kwa ajili ya mke mwema. Sura karibu yote. Kwa hiyo naweza nikasema ni, lakini kwa ufupi anasema mke mwema ni taji ya mumewe. Taji ni kitu cha kujitukuza nacho. Mtu akishinda na vitu kwa taji. Biblia inasema tutakapomaliza mwendo, kwa lugha nyingine tutakapokuwa tumeshavua miili hii inayoharibika kwa kuliamini jina la Yesu Kristo, tutapata taji. Taji la kwanza ni taji la wokovu, ambalo kila mtu aliyelikiri jina la Yesu Kristo na kuamini moyoni na kulikiri kwa kinywa na kuzaliwa upya katika Kristo, huyo atapewa lile taji. Lakini kutakuwa na mataji, tulishaona mataji mengi mengine ya ushindi. Taji la haki, taji la furaha, taji la mataji mengi ambayo Mungu taji lisiloharibika. Tutakuwa na mataji yasiyoharibika. Na karibu mataji yote yatakuwa hayaharibiki yale. Kwa hiyo anachosema picha haki sasa, Ni huu mstari sitahubiri sana. Lakini ni ukitaka kufanikisha huu mstari au kuishi, kikubwa ni kuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu. Huwezi ukajifunza siku moja ukasema kwamba sasa huyu ndo atakuja kuwa mume mwema, mke mwema, hapana. Hii inatokana na kuendelea kumsikiliza Mungu mara nyingi, mara nyingi. Tusome mstari mmoja tu labda katika, kwa sababu ile ni sura nzima. Mithali 31 ndo tulishasema ni na wewe kijana wa kiume ambaye una mpango wa kuja kuoa mke, nenda ikiwezekana ikariri hii sura yote, iweke kichwani. Uiangalie, uipime, ndo uitumie kama, of course sio peke yake, neno la Mungu ni pana zaidi. Lakini inakuwa ni kama chujio la kuona huyu huyu ndiye mke mwema. Sura ya 31 ya Mithali. Kwa mfano anaanzia mstari ule wa 10 anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Leo hii utasikia sijui kuna semina ya vijana, sijui vitu gani. Anakuja anatoa semina ya vijana, sijui ya vijana, sijui uchumba na nini. Mambo yote yanahubiriwa kwa muktadha wa dunia. Mke anayotoka, anayeongelewa, binti anayeongelewa ni sijui ni mfano wa picha ya Miss Tanzania. Ndiyo picha inayoongelewa kutoka kwenye madhabahu. Picha ya kijana ni celebrity mcheza mpira, ni mcheza muziki. Ndio anafundishwa kwenye makanisa. Kuna mtu mmoja anaitwa sijui miti nani, miti mingi. Anaenda anakuletea picha ya kahaba, ndo anaita kwamba ndo mke mwema, anataka kumhubiri. Vijana wanasema ndio, vijana wanampenda sijui wote si eti hana dini hana nini, ni wote ana hapana. Mke mwema kama vile ambavyo mke alitolewa na Mungu kwa Adam, mke mwema kutoka kwa Bwana. Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana, hatoki katika picha ya dunia. Wa duniani atakuwa kahaba. Wa duniani atakuwa wa ajabu ajabu, atakuwa na matendo maovu ya ajabu, atakuwa hataki kusikia sauti ya Mungu. Lakini wa Mungu, Biblia inamsema, nenda kasome katika hii sura, tutakuja kufikia labda mwishoni mwa mwaka huu, kwa sababu tunasoma sura moja kila wiki. Kwa hiyo tutakuwa tunafika pale. Kwa hiyo tutaiangalia kwa undani, lakini kwa ufupi nasema tabia ya mke. Leo hii wanakuambia kwamba mke mwema ni yule makanisa anachohubiri na dunia. Mke sio taji tena. Taji ni kitu ambacho kinawekwa juu ya mtu. Yaani kuna mtu alafu amevalishwa taji. Sasa hivi mke mwema kwa picha ya dunia ni yule ambaye mna uwezo wa kugawana majukumu, mamlaka, sijui haki na nini 50 kwa 50. Hiyo haipo. Biblia haijasema hivyo. Anasema huyu ni taji ya huyu. Ni kama sisi tulivyo kwa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wetu sisi. Mungu ndicho anachosema hapa. Na huyo mke mwema atavuna nini? Atakapokuwa taji ya utukufu wa mume wake, Biblia inasema katika Mithali 31 anasema kwanza mume wake atampenda sana. Mume wake hata mzuilia chochote kwa sababu ni utukufu wake. Hawezi kumzuilia chochote. Leo huyu anakuambia waume wa siku hizi bwana wanahesabia hela mfukoni. Si ndo maneno anasema? Wabaya kweli si nini na maka. Hapana, kwa sababu anakuwa sio utukufu wake, sio taji lake. Ni mbishani mwenzake. Lakini haikutoka hapo. Sasa unaosema tufanye nini sasa? Maana wale watu walipokuwa wanahubiriwa na Yohana kwenye Mathayo 3 pale. Na sasa tufanye namna gani jamani? Tufanye nini ndugu yetu? Tuambieni. Yesu anaanza kuambia kila mtu, anasema fanya hiki, alikuwa Yohana Mbatizaji. Anasema fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na wewe kijana, cha kufanya isikie sauti ya Mungu. Kuwa tayari kusoma haya maandiko. Wakati ukimpata ambaye anakufaa, unahisi anakufaa, muweke katika chujio la neno la Mungu, muingize mle. Mchuje kwa kutumia neno la Mungu. Usimchuje kwa kutumia macho yako, usimchuje kwa kutumia Picha alizozirusha Instagram sijui na vitu gani, mchuje kwa kutumia neno la Mungu, mpeleke mbatize katika neno la Mungu, atatoka akiwa mweupe kama ni mke au ni mume, vyovyote vile. Atatoka ametimia. Kwa hiyo ukisoma mistari inayofuata basi baada ya pale, kwa mfano nasema mawazo ya mwenye, nilishasema somo la leo linaongelea haki, lakini sana sana katika mambo tunayoyanena na mambo tunayoyawaza moyoni. Hebu tuanze kwa sababu mistari mingi, tuanze kusudi somo tuweze kulipitia lote. Tuanze kusoma mistari inayohusu hayo mambo kwenye mstari wa leo. Kwa mfano, mistari inayofuata kuanzia wa 5, 6, 7, wa 8 yote hii inaongelea actually inaongelea mambo ya bidii, kufanya kazi kwa bidii pia. Na uangamivu. Kwa mfano mstari wa 7 anasema waovu huangamia hata hawako tena, bali nyumba ya mwenye haki itasimama. Anaendelea kuongelea kitu kile. Lakini mistari inayofuata yote ni mambo yanayohusu nenda kaisome. Inayohusu yani ni mingi, kwa ufupi inakuwa ngumu sana, unaweza kuhubiri masaa matatu manne. Kwa hiyo itabidi tuchambue ile michache ya ujumbe wa kuondoka nao. Wanaita take home message. Hem tusome mstari wa 10. Na hii mingine nitairudia, lakini tuone mstari wa 10 anasema mwenye haki huufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili. Mungu anatoa mfano anasema watu wamefika sehemu fulani hata wanyama tu unawatesa. Of course sio kwamba nafundisha fundisho la kusema haki za wanyama. Zile fundisho la haki za wanyama kimsingi ni fundisho la dunia. Ni fundisho la ulimwengu, sio la Mungu. Lakini vile vile Mungu andiko hili linatuonyesha kwamba picha ya mtu mkatili anafika sehemu fulani hata wanyama anaweza kawatesa. Ni mfano tu kuonyesha kwamba kama anaweza kutesa wanyama, kwa wanadamu ndo atatesa zaidi. Kwa hiyo anasema ni mwenye haki, bali mwenye haki hufikiri uhai. Anaenda mbele, twende mstari ule wa 12 anasema asiye haki hutamani nyavu za wabaya, bali shina la wenye haki huleta matunda. Unaona kwamba anaendelea kuongelea haki. Lakini baada ya hapo ndo atahamia sasa zaidi kwenye matendo ya moyoni na maneno ya kinywa chetu. Mstari wa 13 anasema hivi, katika kosa la midomo kuna mtego kwa mbaya, bali mwenye haki atatoka katika taabu. Huu mstari naomba ni usome katika King James. Kama nilivyowaambia mstari wa 13 ule, usome katika King James. Anasema the wicked is snared by the transgression of his lips, but the just shall come out of the trouble. Unaona hauna maana kwenye Kiswahili. Anasema waovu wataanguka katika mitego inayotokana na kinywa chao. Unajua kuna msemo huko duniani anasema kwamba ukiwa mwongo, mtu anayedanganya sana. Anasema uwe pia na kumbukumbu. Mwongo anaweza kaenda akakwambia mtu mwongo akakwambia hiki hiki na hiki na hiki. Kesho kutana naye alishasahau akaanza kuambia kitu kingine tena. Kwa hiyo anachosema anasema waovu watanaswa na kauli za uongo au za uovu za vinywa vyao. Ndio sababu mtu mwongo ana kauli nyingi. Leo yani ukienda kwa mtu na maofisini unaweza ukaenda kutafuta haki au kutafuta huduma au kufanya nini, ukaenda leo akakwambia hiki. Kesho akakwambia kile. Kesho anakwambia hizo kauli nyingi nyingi ni picha ya uongo. Mungu anasema kama ni ndio iwe ndio, kama ni hapana iwe ni hapana. Tujifunze kuwa na midomo yenye kunena kweli. Yenye kunena kweli. Anasema mwongo au mtu mwovu atanaswa na maneno ya kinywa chake. Kwa sababu mtu mwongo kama ana kauli zilizopishana, maana yake atajulikana kwamba huyo anadanganya hatimaye. Anaendelea makosa ya mdomoni hayo. Anasema twende mstari ule wa 19 anasema hivi, mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Mtu unaweza kusikia mtu anakuambia mimi si nafanya kitu fulani.
Labda watu tuwe mfano kwa sababu leo ni vijana zaidi. Unasikia mtu labda watu wanaenda kuchumbiana, anakuambia mimi binti, mimi kijana, baadaye wanakuja kukutana anakuambia nilikuwa na watoto watatu wako kwa mama yangu na baba yangu. Au wawili au hata mmoja. Na hiyo ni kitu kimezoeleka sana. Watoto wanakuja kuletwa baada ya ndoa rasmi. Na mimi ni kwa kitambo tu, wewe utawaficha watoto milele? Haipo. Haipo. Ni mfano mmoja lakini iko mingi. Kwamba mara nyingi kauli na uongo huwa hauishi mpaka utakapofunuliwa. Okay, kuna uongo wa vitu vidogo vidogo. Vitu ambavyo ni vya nyakati hizo hizo. Vinaweza ukapita tu bila, lakini uongo ambao una madhara makubwa, na tushasema kwamba dhambi zote sio sawa na kiasi cha uongo hakiingani. Kwa mfano watu wanasema kwamba huyu wanaenda kuingia katika agano la milele la ndoa. Huyu anamwambia sina watoto, sina watoto wa kike, mwanaume sina watoto na mwanamke sina watoto. Alafu baadaye wanakuja kukutana wana watoto, ile ndoa haiwezi ikadumu. Ikidumu ni neema. Anasema tulikuwa tunasoma mstari wa 17, midomo ya kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Ni wa muda mfupi. Anasema katika mstari wa 22, Mithali 22, midomo. Anasema hivi, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Midomo leo hii katika dhambi ambazo kabisa zimeachiliwa, zinaendelea tu bila sababu, ni uongo. Watu wanadhani kwamba uongo ni dhambi ya kawaida. Hapana, ujue hata Eva alipokuwa anaanguka kwa mara ya kwanza mpaka anamwangusha mmewe. Ya kwanza alikuwa na matatizo ya nyuma. Alikuwa hajamjua Mungu wake vizuri, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Lakini kilichoonekana cha kwanza kabisa alidanganywa. Biblia inasema Eva alidanganywa. Baadaye Biblia inasema Adamu kazi yake ilikuwa sio kudanganywa, alikuwa anajua kilichokuwa, hakudanganywa, aliasi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo, mavuno, matokeo ya dhambi ya mwanadamu, ulimwengu muovu, hatua yake ya kwanza ilipitia katika uongo. Shetani alikuja kwa jina la uongo, kwa kauli ya uongo. Kwa hiyo sio dhambi ndogo, ndo anasema mstari wa 19, mstari wa 22, anasema midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Tujifunze kusema kweli. Tujifunze kusema kweli. Na mara nyingi uongo kimsingi sio kwamba ni dhambi yenyewe. Uongo ni dhambi inayofunika dhambi nyingine. Mtu anasema uongo ili kusudi ni kama ni dhambi ya upili. Wanasema ni secondary sin au ni dhambi inayokuja kutokana na dhambi nyingine. Huyu anakuambia sina watoto kwenye ndoa, inakuwa inafunika dhambi ya uasherati aliyofanya akiwa bado mdogo, akiwa bado binti, akiwa bado kijana. Kwa hiyo anadanganya ikiwa ni matokeo ya dhambi, ikiwa ni dhambi ya pili. Leo hii watu wanashindwa kuwa wa kweli, kuwa na kinywa cha kweli kwa sababu ya kuwa na dhambi nyingine. Kwa hiyo lazima zifunikwe na dhambi nyingine ya uongo. Kwa hiyo ili kusudi tuweze kushinda dhambi ya uongo kulingana na somo la leo, tunatakiwa kuishi maisha matakatifu katika mambo mengi ili kusudi, kwa sababu uongo unakuja kama nyongeza. Lakini wenyewe peke yake ni dhambi kubwa. Hem, tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 21 mstari wa 8 anasema hivi, Ufunuo 21:8 anasema hivi, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika ile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Na unaona kwamba anataja madhambi mengi mengi, alafu baada ya hapo anayafunika na waongo wote. Kwamba inaonekana uongo ni dhambi ya kujitegemea, Lakini yamkini ambayo inaonekana ilikuwa ni kama inatumika kuhalalisha hizi dhambi nyingine. Anasema sasa hawa watu wote watatupwa katika ile ziwa la moto. Sio dhambi ya ndogo. Watoto tunaelewana ambao mko hapa na vijana. Tujifunze kuwa wa kweli. Biblia inasema ndio yenu iwe ndio, sio iwe sio, kinachozidi hapo kinatoka kwa yule mwovu. Alikuwa anaongelea kwa habari ya kuapa. Mtu anakuambia kabisa yani nakuapia mpaka anaanza kukata shingo lake. Ni picha ya uongo. Ukiona mtu anaanza kukuapia pia usikubali. Na tusiape ape. Nasema mmeambiwa watu wa zamani usiape. Lakini mimi nawaambieni. Yesu ndo akasema. Sema ndio yenu iwe ndio, sio iwe ndi sio, na kinachozidi hapo kinakuwa kimetoka kwa mwovu. Ukiona ndio lazima uijengee maelezo, sio uijengee maelezo ujue kwamba hiyo haitoki kwa Mungu. Tulikuwa tunaongelea habari za haki lakini katika muktadha wa maneno tunayoyanena. Wiki iliyopita tunaona haki katika matendo mengine, mipaka, mizani na nini. Leo ni katika kinywa. Sasa sehemu ya pili, mtu haneni vitu, anasema Biblia inasema mtu huyanena yale yanayojaza moyo wake. Huwezi kunena kitu kimetoka nje ya moyo wako. Kwa hiyo anaunganisha vitu vya, ameongelea midomo, lakini nyuma ya midomo kuna mioyo, kuna nafsi pale ambapo kweli ya mtu unapotoka. Hebu tusome katika mlango wa 20, Biblia inasema hivi. No, mlango mstari wa 20. Mithali 12 hapa tulipo leo. Mstari wa 20 Biblia inasema hivi. Hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Mungu anasema kwamba haya mambo yote kuna sema uongo, hila na nini, inatoka katika fikra, inatoka ndani ya mioyo ya watu. Na tulisoma mtu tunaweza kurudi huko. Twende katika Marko 7, na hiyo kitu inapatikana katika Mathayo 15:8, lakini tuisome sehemu moja tu. Marko 7:20 Biblia inasema hivi. Marko 7:20, Marko mlango wa 7 mstari wa 20 Biblia inasema, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa, ukorofi, hila, fisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo unaona kwamba hata uongo kwenye orodha hajaiweka, au kama ipo sikuangalia vizuri, lakini anaanza kusema kwamba uongo unaopita kwenye midomo unakuwa umetengenezwa ndani ya mioyo. Katika nia. Mungu anataka tuwe na nia nyeupe. Na nia nyeupe, Biblia inasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema Bwana, Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema Bwana, moyoni mwangu, kwenye huu moyo, ndani ya moyo wangu. Hapa tunatumia neno kifua kama moyo, lakini kimsingi moyo ni ile sehemu ya fikra ya mtu. Ile sehemu ya fikra ya mtu. Ni ile sehemu ambayo ukilala inasinzia nayo. Lakini moyo unaendelea kudunda, ule unaogawa damu mwilini, unaosambaza damu. Kitu tunaongelea sasa kwenye fikra ambazo zinasinzia wakati wa kulala, zinaota wakati wa kulala. Anasema moyoni mwangu Bwana nimeliweka neno lako ili kusudi nisikutende dhambi. Unajua ukitaka kushinda dhambi ya uongo, shinda dhambi nyingine. Kwa sababu tumeona kwamba uongo ni dhambi inayokuja kukamilisha dhambi nyingine, kuzihalalisha, kuzificha. Na tumeona kwamba inatupa watu kwenye moto wa jehanamu. Lakini ukitaka kuishinda dhambi, na mimi nikitaka kuishinda dhambi, tutumie Zaburi ya 119 mstari wa 11, anasema Bwana nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Leo hii watu wanatenda dhambi kirahisi kwa sababu moyoni mwao wameweka nini? Wameweka tamthilia, wameweka mipira, wameweka picha za ngono, uchafu, wameweka vitu vichafu, lazima kinachotoka mle kiende nje nacho ni kichafu. Lakini anasema tukiweka neno la Mungu hatutamtenda Mungu moyoni mwetu hatutamtenda Mungu dhambi. Ndio ni kazi rahisi sana. Kazi rahisi sana. Unajua mtu unachokichukua ndicho unachokifanya. Hebu nitoe mfano mrahisi katika kufunga funga. Nitoe mfano mrahisi katika mtu, tuseme mtu ni daktari. Kazi ya udaktari, mtu ambaye hakuusoma udaktari sasa ataona kazi ngumu, si ndio? Ukimwambia kwamba nenda akachome atoe damu kwa mfano, au ampe mgonjwa dawa au agundue ugonjwa. Lakini aliye akishasoma ana uwezo. Kazi ya engineer unakuta anasimama anaweza kainua jengo likaenda mpaka angani kule. Kwa sababu kazi ngumu, lakini kwa sababu ameisomea anaiweza. Yule ukimwambia afanye nyingine itaona itakuwa ngumu. Ni kile kitu unachokiwekeza. Mtu kama ameamua kuwekeza kuwa daktari atauweza. Akiamua kuwekeza kuwa rubani atakuwa rubani tu. Asema hii kazi ngumu. Jamani mtu unapaa mpaka meta 30,000 ngapi angani? 36,000 mpaka 39 ndege inakoenda huko. Meta. Na kadhalika. Lakini kwa sababu umewekeza, tukitaka kuwekeza katika utakatifu, neno la Mungu anasema ni rahisi tu. Chukua neno la Mungu liweke ndani ya moyo wako, utaweza. Leo hii kitu kilichowekezwa kwenye mioyo ya wanadamu sio neno la Mungu. Hapana, ni mambo ya ulimwengu. Na neno la Mungu kwa ufupi linachukiwa. Watu hawalipendi. Watu wakisikia neno la Mungu nasema wanachukia kweli kweli. Watu wanapenda vidhambi vyao, ndivyo vitamu. Anasema wanajifurahisha katika dhambi kwa kitambo tu. Anasema mstari wa 23 anasema hivi, mwanadamu mwenye busara husitiri maarifa. Na tushaona kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Bali moyo wa wapumbavu hutangaza upumbavu. Mstari wa 25 anasema hivi, uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha. Unaona kwamba kila kitu chote kinatokea katika moyo. Na ule uongo tunaona kwamba ni dhambi ya midomo nini imetoka katika moyo. Na moyoni naomba ule mstari ni urejelee tu ili kusudi tufunge tukua tunao. Tena Zaburi ya 119. Mstari ule wa 11 Biblia inasema hivi. Moyoni namna ya kuuganga moyo unafanyaje? Moyo unagangwa kirahisi. Moyo unauganga kwa namna hii. Anasema Bwana, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukitaka kumshinda Mungu, kushinda dhambi ya uongo, dhambi ya fikra, dhambi ya yoyote ile. Dhambi yoyote ile. Ukitaka kuishinda, mstari mmoja tu unatosha. Na iko mingi mingine. Mmoja mkubwa anasema moyoni mwako nimeliweka neno, moyoni mwangu nimeweka neno lako ili kusudi nisikutende dhambi. Tukiweka neno la Mungu moyoni, dhambi itapungua, dhambi itakuwa haifanyiki. Lakini tukiamua kuweka vitu vya dunia, basi dhambi itakaa. Tutakuwa tunapambana na watu wengi kwa sababu wanapenda dhambi, basi hawa ndio sababu hawapendi neno la Mungu kwa sababu likiingia sitaifukuza. Mtu tufunge kwa tulikuwa tunaenda kufunga lakini tusome Waebrania katika kufunga. Kwa hiyo neno mstari unaofanana na huu tuliotoka kusoma wa namna ya kushinda dhambi ni kuliweka neno la Mungu moyoni, lakini anasema katika Waebrania 4 Waebrania 4:12 anasema hivi. Anasema hivi. So, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya mioyo.
Unaona kwamba neno la Mungu ndio lile lile. Anasema Bwana, neno lako nimeweka moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Anasema neno la Mungu li hai, lina uwezo wa kuingia ndani na kugawanya nafsi. Anasema tena ni kali. Anasema na kuleta makusudi ya moyo nje na kuyafafanua na kusafisha moyo. Hata dhambi iliyojificha ndani ya nafsi, neno la Mungu nenda na kuiondoa. Ndio sababu watu hawalipendi neno la Mungu, kwa sababu litakapoenda kule ndani litaenda kuchimbua na dhambi ambazo kwa zimejificha ndani kwenye visiki kule. Mungu anataka tuweke neno la Mungu ndani ili kusudi liweze kuchimbua mizizi ya dhambi. Kuna mizizi ya dhambi. Vichocheo vya dhambi viko katika moyo. Nenda kavitoe. Kwa sababu unaweza kusema maana yake ni mfano mtu ana nia labda ya kwenda kufanya labda kulewa. Nia ndo mzizi ule. Hajatenda dhambi lakini ana nia. Akienda kasoma neno la Mungu siku hiyo wakati huo, ile nia inakufa. Kwa hiyo unaona kwamba mzizi unauawa kabla haujatoa matunda, haujatoa mashina. Neno la Mungu linaenda kule linajali na linaondoa nafasi ya dhambi kuweka mizizi yake. Leo hii dhambi imeitawala dunia, imetawala Ukristo, uovu, uchafu, utoaji wa mimba, ushoga, picha chafu, kila aina ya uovu umeenda kwa vijana, vijana walioko kwa mashule, mavyuo vikuu, popote pale, kwa sababu neno la Mungu limekosa nafasi katika mioyo yao, dhambi inakaa. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutupa neno lako siku ya leo. Asante kwa sura ya 12 ya kitabu cha Mithali. Mungu umetuambia kwa habari ya dhambi za midomo ambazo msingi wake katika mioyo yetu. Lakini Mungu umetupa na dawa kwamba tuliweke neno lako katika mioyo yetu ili kusudi tusikutende dhambi. Basi Mungu tunakuomba ukatufundishe neno lako, ukatupe upendo, tukalipende zaidi neno lako mfalme wa ajabu, ili kusudi Mungu liweze kutuganga na kutufanya weupe mbele yako. Mungu tunakushukuru, bariki wote tuliokusanyika hapa, bariki watoto hawa, vijana hawa, wakubwa katikati yao. Bariki kazi yako mfalme wa ajabu. Mungu wa rehema, tupe kula na kunywa, tupe mahitaji yetu, tupe afya njema, tupe uzima, tupe kutafakari kweli yako muda wote, wakati wote. Tupe ushindi dhidi ya dhambi mfalme. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru na kupokea. Amen.